Hodi Chigongwe. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, Mheshimiwa mbunge mteule ambaye tayari umekwisha pita, mheshimiwa usiwe na wasiwasi, waheshimiwa madiwani, wateule, wa kata na wa viti maalum, pamoja na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na wananchi wote. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa jina langu naitwa Neema Majule, mimi ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dodoma. Nimefurahi sana kufika mahali hapa na hasa kukuta wamama wengi kabisa mmefurika. Unajua ni kwa nini nimefurahi hivyo? Wamama ndio wanaojua kutafuta kura. Na wanawake wakiamua kukupitisha wanakupitisha, kweli au sio kweli? Wanawake ndio wanaojitokeza pia wengi kuja kwenda kupiga kura. Wewe wenyewe ndio wanaoshawishi hata vijana, wenyewe ndio wanaoshawishi hata wanaume kwenda kupiga kura. Ni kweli au sio kweli? Hivyo wito wangu kwa kina mama, mjitokeze kwa wingi tarehe 28 kwenda kupiga kura. Na muhimizane wote ninyi na vijana na kina baba kwenda kupiga kura. Mna sababu kubwa ya kumchagua Simon Jonathan Machela. Unajua ni kwa sababu gani? Kwanza ni mwenzenu, mnamfahamu Jonathan. Jonathan amewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji kabla hiki hajawa mtaa. Kweli au sio kweli? Mshirikiane na Jonathan kujenga zahanati, mshirikiane na Jonathan kuleta umeme mpaka huku kwenye nyumba moja moja, lakini mkimpa kura Jonathan ndipo hayo maendeleo yatatokea. Msipompa Jonathan, msipompa Simon Machela au Simon Jonathan Machela, maendeleo yatabaki nyuma. Wangapi watampa mheshimiwa diwani? Nawashukuru sana wana Kigongwe. Lakini la pili, kwa unyenyekevu mkubwa na heshima, nasimama kumwombea mbunge wetu kijana Anthony Mavunde. Ninyi hamjui dhahabu mlio nayo Dodoma. Mbunge huyu ana kata 41. Kuna wabunge wapo pale bungeni wanakata 8 tu. Wengine wanakata 10, wengine kata 12. Mbunge wenu anaongoza jimbo ambalo lilipaswa kuwa na wabunge watatu. Anaongoza peke yake kijana huyu mdogo, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuongoza. Anafanya nini? Kijana huyu sio mchoyo, kijana huyu sio mbinafsi, kijana huyu hana majivuno, kijana huyu ni mnyenyekevu, ni mwadilifu na ni mchapa kazi. Piga makofi kwa Mavunde. Anatumia hela zake zote kusaidia watu, mishahara yake yote kusaidia watu, posho zake zote kusaidia watu. Ikija kuongezana mfuko wa jimbo, kila siku yeye anawaza kata gani ipelekewe nini, ipelekewe maji, ipelekewe umeme, ipelekewe zahanati, ipelekewe kituo cha afya. Jamani, hatutafanya haki tusipomchagua Mavunde. Ninasimama kwa heshima kubwa. Hakuna mtu akumsemea huyu kijana, amsemee mambo yote. Mimi namjua anavyoshughulika na walemavu. Alienda kununua fimbo za walemavu, ameenda kununua vitu vya walemavu. Kijana huyu anafanya kazi kama malaika. Mpeni kura zote ndio. Sitakuwa mchoyo, naomba nimwombee pia rais wangu John Joseph Pombe Magufuli kura. Rais huyu amefanya mambo mengi, mimi siwezi kuyataja, nyimbo zingine zimetaja hapa, lakini najikita katika moja tu. Ametuhamisha kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Tulikuwa masikini sisi, tulikuwa tunafikiri sisi ni masikini. Alipoingia tu madarakani akasema Tanzania sio masikini, Tanzania ni nchi tajiri, tuna madini, tuna mito, tuna maziwa, tuchape kazi. Unajua kitu alichofanya? Sisi tulikuwa maskini, nchi ya tatu kutoka mwisho, lakini mpaka sasa hivi sisi sio maskini, mataifa yanatuogopa. Alichofanya, aliongeza huduma kwa jamii. Usafiri wape jamii, elimu bure, afya bure, barabara peleka kwa jamii, nini peleka, kila kitu peleka kwa jamii. Akachukua kwa mafisadi akapeleka kwa watu. Ndio kitu kikwanza alichofanya. Kwa hiyo huyu ni rais wa wanyonge, piga makofi. Lazima tumchague mnyonge mwenzetu kushika nchi hii.
Tukichagua fisadi, mtu ambaye anakaa nje ya nchi, ataongozaje Tanzania? Tunamchagua mzalendo ambaye yupo hapa ili aongoze nchi yetu. Mnyonge kama sisi ndio tunampa urais. Akaenda akasema hela zote zinaenda benki, karudisha hazina. Kwa hiyo akaweka misimamo, mfumo wa jinsi ya kutoa hela hazina, hazitoki ovyo. Ndio maana mafisadi wanalia. Akaona sio hivyo, ngoja nipaishe uchumi. Huwezi kujenga uchumi kwa kuuza maandazi na chapati bwana, huwezi. Akasema nitanunua ndege, akasema mimi natengeneza meli. Sasa hivi namaliza, natengeneza meli. Akasema mimi nitafanya mambo makubwa ili kupaisha uchumi wa Tanzania. Tumepaa hatujapaa? Tumpe tena Rais Magufuli ili atuendeshe kwenye uchumi huu wa kati, tuingie kwenye uchumi wa juu ambao sisi tutapokea misaada, bali sisi ndio tutasaidia mataifa mengine. Asanteni sana kunisikiliza. Wangapi watampa John Pombe Magufuli kura? Wangapi watampa Mavunde kura? Naomba nimwombee kura kwa kupiga magoti. Haya, mtampa? Nyosha mikono na mimi. Mpeni Rais John Joseph Pombe Magufuli kura zote. Mpeni Mavunde kura zote. Mpeni Simon Jonathan Machela kura zote. Hapo wanachigongwe mtakuwa mmeshinda. Asanteni sana.
Jitambulishe kidogo mama nani, mama na mwaka.